Open your Bible. Mithali 16 1 mpaka 2.
Neno Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Wait. Do you see it? Very clear. Hauwezi kuandaa moyo wako kama huna neno la Mungu. Praise God. If you spend your time to eat the word of God, praise God. Maana unauandaa moyo wako. Kwa hiyo moyo wako ukisema umejazwa na neno la Mungu, utapata jawabu la ulimi wako. Anza kuandaa moyo kwa neno, praise God. Anza kuandaa moyo kwa maombi, praise God. Anza kuandaa moyo kwa kufunga na kuomba, praise God. You will see the good answer from the Lord coming out from your tongue. Kwa sababu moyo wako ukiuandaa kwa neno la Mungu, ukijaa neno, ulimi wako hautatoa neno, hautatoa mawaidha kwenye fahamu zako. Praise God. Moyo uta make sure jawabu la ulimi linakuwa ni neno la Mungu. Praise God, hallelujah. Lakini kama hujauandaa moyo wako kwa neno, haujajaa neno, there is no way you can get a good answer outside. So everything you do, you will use your own mind. Because in your heart, ndani yako kuna nini? Hakuna neno. Like if you spend your time with the word of God, full of the word of God, hakuna namna ambayo ufahamu wako unaweza ukatoa ushauri kwenye jambo lolote. Jawabu la ulimi haliwezi kuja tu kukaa kutoka kwa Bwana kama haujaandaa moyo. Andaa moyo kwa neno la Mungu. Praise God. Utapata jawabu la ulimi. Praise God. Utajibiwa yale maswali uliyokuwa nayo. So prepare your heart with the word of God. But you spend more time outside. Vipodozi, lipstick, eleni. Now always you like to look good and nice and to be different with others. Kuwa tofauti na wengine kiroho, sio kimwili. Are you hearing me? Sio kwa cover uliokuwa nalo nje. Praise God, hallelujah. Sio kwa cover the way you look, kwamba mimi niko tofauti, I'm so different. No. Paulo anasema nikitaka kujisifu nitajisifu kwa ajili ya Bwana. Sasa wewe unajisifu kwa sababu ya things outside, the way you look good, the way you dress. Praise hallelujah. Are we together? You make sure unatafuta mshono ambao design, ni mshono ambao hajawahi kushona mtu nataka. Praise hallelujah. My dear, if you want to be different, spend your time with the word of God. Read the word of God. Feed your heart with the word of God. Praise God. Feed your heart with the knowledge of God. Praise the Lord. Hata nje ukivaa mataputapu, we ndani ni moto. You are different from others. Pray. If you want to be different from others, spiritually and physically, read the word of God. Eat the word of God. Your blessing is easy. Utakapokuwa unaongea, unaongea kwa mamlaka. Ndio maana kulikuwa na wafungwa wengi wakati wa Misri. Lakini kuna mfungwa mmoja ambaye alijaa neno ndani, na ni Yusufu. Akasema kuna mtu mle ndani. Kwa Yusufu hakuwa tofauti na wafungwa kwa sababu ya mavazi ya nje, bali ndani alikuwa tofauti. Praise God. Kwa sababu ndani ya Yusufu alimbeba Jehova Mekadesh, Jehova Elion, Jehova El Shaddai, Jehova Yahweh alimbeba ndani. Ndio maana alitafutwa. Hata kama umefukiwa, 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 kama una neno utaonekana. Umefukiwa, umefukiwa, umefukiwa na watu, umefukiwa, umefukiwa, wamekwenda huku kocha, wakafukia, wakafukia. Neno huwezi kulifukia, lenyewe linang'aa gizani. Ndio maana Yusufu alifukiwa, akafukiwa na ndugu zake, akafukiwa. Alipofika kwenye nyumba ya Potifa, akanaye pia akachukuliwa, akafukiwa mpaka gerezani. Gerezani kule akafukiwa, akafukiwa. Lakini kwa sababu ndani alikuwa na neno, praise God, hallelujah, alikuwa ni wa tofauti. Praise God, hallelujah. Wafalme walimtafuta. Praise God, hallelujah. Are you hearing my point? Praise God, hallelujah. Alitafutwa mahali alipofukiwa. Kwa hiyo ukitaka kuwa tofauti, rudi ndani. The problem, you are more outside.
Mstari wa pili anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
You get the point? Mungu nibariki, nibariki Mungu, nibariki, kunibariki nitakutolea. And you are more outside. Mungu anafahamu kwamba ndani yako hakuna neno. Kwa hiyo nikikubariki hautafanya hicho unachokisema. God knows us better more than we know ourselves, my dear. There is no way we can cheat God. Mungu nibariki, kwa kweli sio siri, yani kwa kweli, yani kwa kweli, yani dadi, kwa kweli, yani nataka ni Mungu, yani kwa kweli dadi, yani anajitoa kweli, anajitoa kweli Mungu mkono. My dear, Mungu anaangalia moyo. Asema njia za mtu ni safi machoni pake nini? Mwenyewe. Kwa you can see machoni pako ni pasafi. Clean.
Angalia kucha, rangi zako ni nzuri, zinapendeza. Je, hizo rangi zimepakwa ndani kwa neno? Angalia lipstick yako is very nice lipstick, different from others. Lakini je, ndani imepakwa vizuri kwa neno? Praise God, hallelujah. Hiyo lipstick ya nje ihamishie ndani. Praise God, hallelujah. Hiyo poda ya nje ihamishie ndani. Hiyo makeup ya nje ihamishie ndani. Praise God, hallelujah. Hizo eleni za nje ihamishie nini? Ihamishie ndani. Haya mavazi mazuri ya nje, hizo nywele ulizotumia spend time kukaa muda huo, muda uliotumia wa vyote hivyo, hamishia ndani kwenye neno. Praise God, hallelujah. You will see your life is going to be different. You are going to be different from others. See now your cover. You look good. See now your cover. Very good. You can wake up the morning, bath, mchana, oga, jioni, just look good. Deodorant hazikatiki. Even you know, perfume hazikatiki. Hata ukiangalia kwenye pochi yako perfume umetembea nazo, lakini Biblia umesahau. Praise God, hallelujah. Are you hearing me? Eleni ukivaa hizi, unaenda kanisani, unapotoka kanisani unatoa hii, unatoa hii, unavaa nyingine. Kama sasa nimetoka kanisani, sasa naenda sehemu nyingine. Praise God, hallelujah. All those things because you want to look good outside. Where are you going? Outside will never take you anywhere. Even to have a different cars, a wonderful cars, if you're not good inside, is nothing. We are praying and asking God for things. Sa Mungu anaangalia hii roho, yaani huu moyo wa mtu ambaye anataka nimbariki. Ana neno. Kwa sababu mtu mwenye neno ndiye anayeweza kutunza baraka za Mungu. Mtu mwenyewe ndiye anayeweza kupeleka baraka za Mungu mahali sahihi. Mtu aliyejaa neno ndiye ambaye anaweza kafika tu akaona uchungu wa yatima na wajane. Aliyejaa neno, praise God. Are we together? Akasikia kabisa hii pesa niliyokuwa nayo lazima nina yatima nini na wajane. So una neno ndani. So if you don't have the word of God, my dear, how you will spend your time to continue to buy things. To buy what? Things. It's not bad to look good, but it's good to look good if you are good inside. It's not bad to look good, but it's good to look good if you are good what? Inside. Huko ndiko hatima yako iliko. Huko ndiko everything you want and everything you need is inside of you. Not outside. Not outside of you. My question, you look good. When I look your hair, it's good. When I look at men and women, you look good. My question, are you good inside, my dear? You used to try, umewahi kujaribu kufunga tatu kavu, tano kavu without eating? Praise God, hallelujah. You are good inside. Outside, you are good. But Jesus is not outside. He's living inside. So go back inside.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.